Karibu kuitazama sehemu ya pili ya recap yetu, na kama bado hujatazama sehemu ya kwanza, basi hakikisha unagusa cha kipop kinachotokeza juu kabisa upande wa kulia maskini mwako ili tuweze kwenda pamoja. Mwamba Sanu baada ya kutimuliwa katika mjengo wa bibia Inhe, moja kwa moja akaanza kulandalanda katika mitaa, lakini bidada Inhe hakuwa na roho mbaya kiasi hicho, alizidi kumfuatilia Mwamba na mwisho wa siku alikuja kugundua kwamba jamaa alikuwa na njaa, kwani alipotoka tu hospitalini hakula kitu chochote. Ikabidi kumtoa Mwamba na kumpeleka katika sehemu fulani ya kimgahawa. Jamaa akawa anakula chakula, lakini ajabu ni kwamba alipokuwa anakula chakula cha kibinadamu akajikuta anahisi ladha yake na anakipenda. Baada ya jamaa kushiba, akaanza kurudisha na kuyamwaga kweli ya moyoni mwake, akimlaumu sana bidada kwa kumwambia kuwa umeniamsha siku mbili kabla ya kutimiza miaka 100 ndani ya jeneza, kitu hichi umenifanyia si kizuri. Jamaa alihuzunika kweli kweli. Bidada aligundua kwamba jamaa alikuwa na huzuni, ila akaamua kumwacha tu. Mwamba kwa kuwa alikula sana nje ya uwezo wa kibinadamu unavyostahili, akajikuta tu amepata usingizi na akalala hapo katika eneo la mgahawa. Baadaye anakuja kushtuka na kugundua kwamba bidada alikuwa hayupo na yuko peke yake. Akiwa anarejea nyumbani, ghafla tu akakutana na yule Mr. Ko ambaye anakujaga katika umbile la paka, ambaye akajitambulisha na kusema kwamba nimerudi tena, lakini mbona umenyenyuka kabla ya siku 100 kupita? Mwamba Sanu akasema kuwa kuna mwanamke mmoja ambaye aliingia katika kile chumba na kuweza kuifungua ile jeneza. Basi huyu paka mtu akawa ameshangaa kweli kweli na kusema kwamba mtu wa kawaida hawezi kamwe kufungua mlango wa jeneza ambalo vampire amelala. Sanu alishangaa sana kuyasikia maneno hayo. Ina maana bidada ni vampire au imekuwaje kwaje? Kwa nini ashindwe kufungua jeneza binadamu wa kawaida, lakini bidada alilifungua kirahisi tu na kuweza kunitoa? Bibi Inhe alirudi katika nyumba ya awali alikuwa akiishi. Lengo ni kuchukua vifaa vyake baadhi vilivyokuwa vimebakia, lakini ajabu ni kwamba alikuta bomoa bomoa zimetimba katika nyumba hii na zinataka kuangusha. Alipiga kelele akiomba msaada, lakini hakuna aliyekuwa ameitikia. Mwisho wa siku akaja jamaa mmoja hivi, afu anamfahamu tena, alisoma naye advance, na kwaje huyu jamaa tena anamfanyia hivi? Kumbe jamaa ndio mmiliki wa hili jengo na amenunua eneo hili. Jamaa anaitwa Dushik akamwambia bidada kwamba sikujua kama ulikuwa umepanga katika nyumba ambayo nilikuwa nimenunua, lakini nitakusaidia kwa kupatia kiasi fulani cha pesa. Lakini bidada Inhe akakataa kabisa msaada na kusema kwamba yuko tayari kuishi kwa kujitegemea binafsi, hahitaji msaada wa mtu yeyote. Bidada nyakati za usiku akiwa anarejea nyumbani akakutana na yule mmiliki wa nyumba ambayo imeuzwa siku za hivi karibuni na kubomolewa, kitu ambacho kikawa kinamhuzunisha sana. Akashangaa kumuona kwamba Mwamba alikuwa akihubiria watu habari njema na akiwasihi kutoa sadaka. Akamwambia siku ya leo nimekunasa na nitakula sahani moja na wewe. Jamaa alikimbia vibaya mno, lakini bidada alikuwa ameungana naye moja kwa moja. Upande wa pili huku nyumbani, Mwamba Sanu alikuwa akijisikia maumivu makali katika lile eneo ambalo bidada alikuwa amemng'ata siku ya jana. Haya maumivu yaliashiria kwamba bidada alikuwa katika hatari. Ikabidi kutoka katika ile nyumba na haraka sana akaanza kukimbia katika mitaa. Kumbuka kwamba hana nguvu kabisa za kivampire. Mwisho wa siku akawa amekunywa damu ambayo alikuwa amepatiwa na Mr. Ko, na hapa akawa full vampire. Na ili kumpata bidada kwa advertise kabisa, Mwamba akawa amepaa angani na hapa anatazama matukio yote kwa chini. Hasa yule jamaa tapeli mwisho wa siku akataka kumuua bidada kwa sababu anaona kama bidada anamfuatilia sana. Akachukua libomba fulani hivi na kutaka kumpiga nalo bidada, lakini wakati huo huo Mwamba akawa ametimba na hapa kalibendi lile bomba kwa nguvu zote. Kakatapeli akaziokota zote mbio, kwa maana hiyo akakimbia eneo la tukio. Lakini bidada baada ya kushuhudia kwamba Mwamba ameweza kupinda kile chuma kigumu, akaanza kushtuka kwamba huyu jamaa huenda atakuwa vampire, lakini hakujali kabisa, akamsukumiza kando, kisha akanyoosha kwenda kumfukuzia huyu tapeli wake, na mwisho wa siku akawa amemkamata na kumkabidhisha kwa polisi na anataka kulipwa kila kitu alichokuwa amepotezewa. Mwamba aliponyenyuka kutoka pale alipokuwa ameangushwa, akakuta wallet ambayo bidada alikuwa ameiangusha nyakati hizo akishambuliwa. Sasa moja kwa moja akaingia katika maduka na kwenda kununua nguo nyingi sana na kila kitu kipya kabisa. Dakika hizo hizo akawa anaondoka kurudi nyumbani. Hasa ile Mwamba Sanu anafika tu nyumbani akawa amekutana na bidada Inhe, ambapo alikuwa anashangaa huyu jamaa amezitolea wapi pesa za kuweza kununua vitu vingi kiasi hicho. Jamaa akawa amemuonesha kadi ya benki ambayo alikuwa ameitoa kwa bidada Inhe. Ukisikia siku ya kufanyani miti yote ukauka, huwezi kuamini kwa bidada Inhe ile ndio ilikuwa bajeti yake ya mwisho kabisa ya kuweza kusababisha aweze kuishi katika dunia hii. Akalalamika sana akimwambia Mwamba, umeniua sasa, sina hata shilingi 10. Lakini jamaa akamwambia kuwa nina pesa nyingi sana na bonge la hazina ambayo itatusaidia kuweza kuishi kwa zaidi hata ya miaka 100. Akamchukua bidada na moja kwa moja akampeleka katika basement na kumwambia kwamba huku nilihifadhi maalmasi, madhahabu na vitu ambavyo nilijua kabisa kwamba pindi nitakapoamka baada ya miaka 100 basi nitakwenda kuvitumia katika maisha mapya. Ile kufungua tu hakuamini macho yake, kitu ni sifuri kabisa, yani box liko tupu, wauni walishapita nalo. Cheza na pesa ya mtu yeyote, usicheze na pesa ya bibi Inhe. Hakuwa na msamaha kabisa, akaanza kumpiga Mwamba picha na kumwambia kuwa sasa hizo nguo naanza kuziuza na wewe ndio utakupa mdoli wangu. Basi akawa anampiga Mwamba picha na kisha anatangaza katika mitandao kwamba anauza nguo hizo, atarudisha pesa yake yote. Kama masiara tu, kuna mtu alikuwa amependa ile nguo katika mtandao na akasema kwamba atainunua kwa gharama kubwa kuliko ile gharama iliyokuwa imewekwa. Bidada hakutaka kupoteza muda kabisa, akamwagiza Mwamba na kumwambia kuwa nenda ukaiuze nguo hiyo kisha uje na pesa. Hasa wakati anakwenda kukutana na huyo mteja, hakuamini macho yake kwamba ni yule mshikaji wake wa zamani miaka 100 iliyopita, huyu Mwamba ambaye alikuwa amemfungia katika jeneza na kumwambia kuwa atakuja kumfungua. Mwamba Lee eti sasa hivi ana pesa kiasi hicho, pesa amezitoa wapi mpuzi huyu? Kumbe Mwamba Lee hata pesa hana bana, alikuwa amemwona tu Mwamba katika picha akataka kukutana naye. Sasa siku ya leo akampeleka mpaka kwa yule rafiki yao watatu ambaye anafahamika kama Park. Wakawa wanamuelezea Mwamba kusema kwamba kutoka siku ulioamua kwenda kulala katika jeneza, hapana chali yangu, maisha ilikuwa ngumu vibaya mno, tulikuwa tunalala njaa ukumbuke. Maisha ilikuwa ngumu hatari ndugu yangu, tukaamua kuchanganyika hapo katika mitaa. Mwisho wa siku Mwamba kashinda beti, tukawa tumefungua kakijimgawa aka. Lakini Mwamba Sanu Alifurahi kweli kuona hawa ndugu zake. Upande wa pili tunaonyeshwa bidada akiwa na yule mwamba anayefahamika kama Dosik. Yule alikuwa amenunua nyumba siku za hivi karibuni, akawa amempatia bidada lift na kumpeleka mpaka nyumbani anakoishi. Sasa alipofika tu kule nyumbani akashangaa kumuona Sanu akiwa anampokea bidada, ikabidi kuuliza huyu mwamba ni nani? Bidada akasema kuwa huyu ni kijakazi wangu wa ndani, ananisaidia kuosha vyombo, kufutafuta viatu na vitu kama hivyo. Mwamba Sanu kuyasikia hayo alijisikia vibaya kweli, yani akaona kwamba hivi nimeshuka samani mpaka nafananishwa na wafuta viatu. Du, haina noma. Lakini bidada hataki kujuana sana. Mwisho wa siku akamuuliza mwamba, nataka kujua ile gharama ya koti ambayo nilikuwa nimekupatia, nahitaji pesa yangu haraka sana. Lakini mwamba akawa anatoa 15,000 katika 50,000. Akamwambia hivi wewe una akili kweli? Yaani unanipatia 15,000 kwenye koti la shilingi 50,000? Mwamba akajieleza kwamba amehangaika siku nzima kutoka alfajiri mpaka mida ya jioni ndio amekwenda kumpata mteja mmoja, tena naye ni machinga. Mwisho wa siku bidada akamwambia kuwa sitaki maelezo mengi, nataka tuandikishane hapa kwamba utakwenda kunilipa ndani ya miezi 6 shilingi 50,000. Mwamba akasaini kuwa mdeni wa binti. Moja kwa moja akafuata rafiki yake yule anayefahamika kama Lee na kumuomba kazi, lakini Lee akamwambia kuwa tutakuajiri kazi gani ikiwa sisi tunaingiza 2,000 tu kwa siku hapa katika mgahawa wetu na tunategemea msosi hapo hapo. Ila Lee akajiongeza na kumtengenezea mwamba kitambulisho feki, kisha akamwambia kuwa unatakiwa kwenda kuomba kazi. Jamaa akahangaika kweli kweli kuomba kazi na mwisho wa siku akawa amefanikiwa kupata kazi ya kuweza kusambaza vyakula, lakini siku ya kwanza tu ya kwanza kazi akawa amepata ajali na akafukuzwa kazi siku hiyo hiyo. Mwamba akafanya kazi kutoka asubuhi kaja kufukuzwa kazi saa 12 jioni alipokuwa anapata ajali saa ya kurejea nyumbani. Hii kitu ikamuumiza kweli. Jamaa akiwa amechoka kalala sebleni. Bidada akawa anafanya fanya usafi siku hiyo, lakini akakuta mwamba amelala. Akamwambia jamaa amke amsaidie kufanya usafi, atamkata shilingi 100 kwenye ile 50,000 anayomdai. Kwa jumla atakuwa anamdai 49,900. Kazi ya malipo ya shilingi 100 ilitoka saa 12 jioni mpaka saa 3 usiku. Huyu binti ni baili, sijui ni Mchaga hivi, lakini kuja tuendelee kwanza. Baada ya kuchoka akawa amepumzika. Mwamba akaanza kumweleza binti juu ya historia ya jengo hilo ili angalau tu apunguziwe adhabu katika nyumba hii. Akaanza kwa kumwambia kwamba nilikuwa na mpenzi wangu ambaye alikuwa anaitwa Sanhe. Huyu tulipendana sana kipindi cha zamani, lakini katika kumbukizi zetu yule binti akaja kufariki, na kutoka alipokuwa amefariki katika eneo hilo, basi nikajenga jengo kubwa la kumbukizi, na si jengo jingine bali ni jengo hili hili ambalo siku ya leo tupo katika jengo hili. Bibi Inhe anahisi kwamba Mwamba anasimulia stori za kitoto zisizokuwa na maana yoyote ile, kwani mtu hawezekaniki akawa ameishi miaka zaidi ya 2000 katika eneo hili. Akaenda zake kulala, lakini nyakati za usiku Mwamba siku hii aliweza kuhisi kana kwamba lile kovu ambalo bibi alikuwa amemng'ata tena linauma, na wakati mwingi huwa linapomuuma manake bibi yuko katika hatari. Kutoka juu ya paa Mwamba Sanu akashuka mpaka ndani ya nyumba, na huko aliweza kushuhudia bidada Inhe alikuwa amelala katika sofa, na hapa bana bonge la taa lilikuwa likianguka kutokea juu, akaweza kumsaidia bidada, lakini alipokuwa akimsaidia tu aliweza kushuhudia bidada alikuwa akitilika damu katika eneo la mdomo. Hali ya vampire ikawa imemrejea, na mwisho wa siku akaanza kumkisi bidada ili kuweza kutesti ladha ya damu ya bidada. Kama kawaida, bibi Inhe anaga kabisa kuraza vipolo, akimnasa Mwamba kibao na kumwambia kuwa usinizoee kiasi hicho. Mwisho wa siku jamaa kesho yake akatimba kule kwa Lee pamoja na Park katika eneo la mgahawa. Hapa akaanza kuzungumza nao kwa kuambia kuwa siku ya jana usiku nilamba damu ya bibi Inhe, lakini nilipoilamba damu ile nikaanza kuhisi kama vile niko na Sonhe, sijui kuna uhusiano gani katika watu hao wawili. Kabla ya kumalizia stori yake akajitokeza bidada mmoja anayefahamika kama Rosie. Huyu alikuwa ni rafiki yao wa zamani sana, naye ni vampire. Akaanza kuhisi kana kwamba Mwamba ananukia harufu ya binadamu. Akamwambia, vipi mpango wako wa kuwa binadamu na itakuwa ulishindikana, si ndio? Unatakiwa kuwa vampire daima. Akawa anamkabidhi drip ya damu, lakini jamaa alipoweza kuipokea ile damu akawa anarudi nyumbani. Sasa ukweli ni kwamba bibi Rosie huwa anampendaga sana jamaa, japokuwa jamaa hajawahi kuonesha kabisa mwelekeo wa kumpenda bibi Rosie. Mwamba alipofika tu nyumbani akakutana na bibi Inhe, moja kwa moja akaanza kumwambia kuwa lile kisi nilikupiga kwa bahati mbaya, sikuwa na mpango huo wala sina hisia za kimapenzi kwako. Bidada akawa ameondoka kuyasikia maneno hayo. Mwamba ili kuweza kulipa deni la bidada ikabidi kuomba daiwaka katika ule mgahawa ambao unamilikiwa na kina Park pamoja na Lee, japokuwa wanapata shilingi 2000 la wasisite kumpatia 200 tu ya kufanya kazi kwa siku nzima. Sasa siku ya leo bana alipewa oda ya kupeleka chakula katika shule ambayo bibi Inhe anafanya kazi kama nesi katika shule hiyo, lakini Mwamba alipoweza kukabidhi kile chakula, lakini huyu mwenye shule akawa amemkabidhi takataka na kumwambia kuwa naomba ukanitupia hapo juu kidogo. Basi Mwamba akawa anaenda kuzitupa zile takataka. Aina yake utupaji wa zile takataka ikawa inawashangaza sana hawa waliokuwepo katika eneo hili, wakaanza kumuelekeza namna nzuri ya kuweza kutupa takataka. Jamaa akatamani kujifunza zaidi. Mwisho wa siku akawa ameajiliwa katika shule hiyo na kuwa kama vile mfanya usafi. Basi kila anapotembea watoto wa kike walikuwa wakimtazama Mwamba ni bonge la handsome, alafu eti ni mfanya usafi tu katika eneo hili. Jamani we kaka, tunakupenda. Hasa ikafika zamu ya kuweza kufanya usafi katika chumba cha bidada Inhe. Inhe hakuamini kabisa macho yake eti mfanya mkazi ni huyu jamaa ambaye anafahamika kama Sanu. Ikabidi kumwambia acha kazi hiyo mara moja, lakini Mwamba akasema kuwa kama nikiacha kazi hii basi sitolipa deni lako. Dada kusikia masuala ya mitonyo ya pesa yanazungumziwa, bora aendelee kufanya kazi katika eneo hili. Nyakati za usiku bidada akaenda kukutana na yule mwamba anayefahamika kama Dosi katika eneo fulani hivi la mgawani. Siku ya leo alikuwa ameletewa zawadi, akawa anafurahi kweli kweli, lakini Mwamba akiwa anarudi nyumbani akakutana na yule Mr. Ko ambaye ni paka mtu. Huyu paka mtu alipokuwa akimtazama Mwamba akamwambia kuwa yani unaelekea kuwa binadamu kabisa kwa 100%. Inaonekana wewe uliweza kuilamba damu yule bidada Inhe siku za hivi karibuni. Mwamba akasema ndio. Akamwambia kuwa kama ukija kumpenda bidada huyo na huyo bidada akawa na mapenzi ya dhati kabisa kwako, ukinywa damu yake kwa siku moja tu unakuwa binadamu. Lakini akamwambia kuwa unatakiwa kumfanya akupende mazima tena kwa asilimia zote 100%, na pindi ambapo utakuja kunywa damu yake kipindi ambacho anakupenda, basi wewe ndio utakuwa Binadamu mazima. E bwana, swali ni moja tu, Mwamba atafanikiwa kumfanya bibi ampende ili aweze kutumia damu yake na aweze kuwa binadamu mazima? Tukutane katika episode ya tatu, itakwenda kuwa na majibu. Lakini nakukumbusha wewe ambaye unapenda kuifuatilia ile iliyoweza kutafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili, basi ni vyema ukanicheki inbox kwa mtonyo wa shilingi 2500. Tuna nambari yangu ya WhatsApp kama unaweza kuiona katika skrini yako, lakini kumbusha tukugusa alama kusubscribe na alama ya kengele ili kuzipata kazi hizi kwa wakati kabisa. Mimi naitwa DJ Paul.